Ni kama utaniletea matatizo mimi.
Gani hayo?
Unatoa utoi?
Kama hiyo ndo mada tulifaa kuongelelea, sipo mwingine. Bali ni sawa basi. Bella, kuna jambo naomba unisaidie mwenzangu.
Jambo gani Lisa?
Bella, mwenzangu ni mjamzito na mhusika alikataa kabisa kutoa.
Lisa, unachokisema unamaanisha wewe ni mjamzito kweli?
Kwa naomba unihifadhi, maana unavyojua baba ni mkali.
Wewe huoni kama utaniletea matatizo mimi? Ah, niseme sawa, niseme na kuhifadhi. Na kuhifadhi wapi?
Bella, haiwezekani kama atakuwa Lisa. Nadhani atakuwa mauzauza.
Swala la msitu na majini sikatai dada, lakini yule ni Lisa. Tisha kwa macho yangu mwenyewe. Alafu dada, kuna siku Lisa aliniambia ni mjamzito, labda alijaribu kutoa ikamletea matatizo.
Sawa, sikatai, lakini unatupaje?
Hii hali inanipa maswali, ngoja niende kwao.
Kuhusu jambo lako, naamini ulifanikisha, maana leo hujaongea kuhusu yeye. Vipi babu, mbona unakuwa mwenye mawazo sana? Mbona unatoka machozi babu? Kuna nini tena? Lisa ana nini tena?
Nilimpenda sana, lakini
Kijana, umependa kupanda ila unachukia mazao. Nakupa pole, maana tayari umeyakanyaga.
Una maana gani?
Nini sasa? Lisa ana nini?
Naongea na huyu.
Nani?
Huyu.
Si ndio tuko wawili hapa? Nani mwingine?
Eti ulipenda Lisa, mbona ukafanya maamuzi magumu juu ya ujauzito uliokuwa mwenyewe? Hili sitolifumbia macho, lazima iwe funzo kwa vijana wenzio wanaokataa na kulazimisha kutolewa kwa viumbe.
Oh, kwa kuwa unajua, basi nami nitakufanyia kama nilivyofanyia Lisa.
Vipi babu, mbona ninakuwa sikuelewi?
Mimi ndio Lisa.
Lisa! Lisa yuko wapi? Mbona unakimbia tena? Huu mbona simuelewi? Tulikuwa tunaongea vizuri tu hapo. Mbona kashatoroka? Ngoja nimfuate. We, sio mimi, ni yule kule, ni yule kule.
Lisa, naona ulikuwa mshauri mzuri sana wa kuharibu viumbe. Utajuta kushirikishwa.
Karibu mama.
Lisa nimemkuta.
Lisa. Lisa aliaga toka juzi kwamba anakuja huko kwenu. Kwani hakufika huko kwenu? Unaniulizia Lisa, unanishangaza. Kwani hakufika huko? Aliaga kuwa tayari huko kwenu. Kwa kweli ngome sio kuhusu, hawezi kuivalia njuga.
Hapana, alifika ila nimetoka nyumbani asubuhi. Sasa nikahisi amerudi nyumbani, ndio nikaona nimpitie.
Basi hajafika, atakuwa yuko huko.
Oh, basi sawa baba. Kwa heri.
Kaka, hivi unaamini kuhusu uchawi na majini?
Da, dada, swali lako gumu sana. Maybe nikuulize, unafikiria nini mpaka ukaniuliza hivi?
Hapana, wala sio jambo baya. Nilikuwa nikifikiria sana baada ya kumuona Lisa kule msituni.
Lisa, Lisa umemwona msituni au anafanya nini huko?
Nilimuona akiwa ameuawa msituni, ndio maana nimekuuliza kama unaamini kuhusu uchawi na majini.
Mimi siamini katika uchawi, so siamini kama ni Lisa.
Haya, ni sawa.
Ukimwona Lisa basi nisalimie.
Marco, utasamehe kwa kile ninachoenda kukifanya. Kama ulinipenda, hukufaa kunifanyia vile.
Ah, jani. Mguu na shida gani? Mimi mwenyewe ninakimbia shida, wewe unaleta shida.